Ndugu zangu wana jimbo la Ubungo, nisiyesimama mbele, jina langu ni Kitila Alexander Mkumbo, ambaye kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi yenu wananchi wa jimbo la Ubungo, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 mlinichagua kuwa mbunge wenu. Nimesimama hapa kwanza kuwapeni shukurani nyingi kwa mahudhurio makubwa sana ya mkutano huu. Kama kawaida, wana Makurumla katika uwanja huu wa Kasulu, Mungu awabariki sana. Lakini nataka kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Ubungo kwa heshima walionipa ya kuwatumikia kwa miaka 5 iliyopita. Wananchi wa Ubungo, Mungu awabariki sana. Niwashukuru sana wasanii wetu wote ambao wameburudisha hapa, ambao wamekaa pale, asanteni sana. Mikutano ya sisi ina mambo mawili tu, unapata sera, unapata na burudani. Kweli si kweli? Mikutano ya wenzetu ukienda kuhudhuria inabidi uende na panado kwa sababu kuna machungu mengi. Mikutano ya CCM unapata sera, unapata na burudani, ama namna gani? Unaondoka na furaha na matumaini mapya. Huko kwingine unaondoka kichwa kinauma, inabidi unywe panado. Kweli si kweli? Lakini chukua nafasi hii, ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, nimefika hapa baada ya mchakato wa siku 56 za kutafuta nafasi ya kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo mwisho tarehe 23 mwezi uliopita, mwezi wa 8, pale ambapo halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ilirudisha majina 172 nchi nzima ya wanasiasa wanaogombea, likiwepo jina langu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wajumbe wote wa halmashauri kuu ya chama chetu kwa kunipendekeza kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Ubungo. CCM oye! Haya, haya, haya. Haya, hamasa, haya, haya, haya. Ndugu wananchi, tupo hapa ni mkutano wa kuomba kura, na kabla sijaanza kuzungumza yale ambayo nataka niseme, nianze na hilo kabla sijasahau. Tupo hapa kwa lengo la kuomba kura za watu watatu. Kwa hiyo mapema kabisa niombe kura nisiombe? Si ndio tupo kwa ajili hiyo hapa? Kwa hiyo nisije nikasahau hapa muda ukaisha sijaomba kura. Kwa hiyo jambo la kwanza, nichukue nafasi hii kumwombea kura mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka kuona mikono ya kura za Dr. Samia. Naomba nione mikono ya Samia. Na hapa na hapa mikono ya Dr. Samia. Kura za Samia zipo huku nyuma. Nyie kura za Samia zipo? Naomba mikono yenu. Ehe, namna hiyo. Mungu awabariki sana. Lakini la pili, nijiombee kura mwenyewe, niombe nisiombe? Niombe kura nisiombe? Ndugu wananchi wa jimbo la Ubungo, tukiwa hapa Makurumla, naombeni kura zenu kwa nafasi ya ubunge. Kura zipo hazipo? Naomba nione kura za Kitila hapa. Hapa namna gani hapa? Kura zipo hapa? Hapa vipi? Hapa katikati? Pale nyuma kura zipo? CCM oye! Na la tatu, niombee kura madiwani wote katika jimbo hili wa kata 8. Nitawatambulisha baadaye, lakini kwa sasa wasimame. Madiwani wapo hapa, Mungu awabariki sana. Mnaona madiwani? Mburahati wapo hapa? Mburahati wapo? Mtampa kura Beni? Beni kura anazo? Hapa kuna makuburi hapa? Makuburi wapo? Makuburi wapo? Faru kura anazo Faru?
Kura za Faru zipo hapa? Sinza wapo? Sinza? Sinza, kuna Sinza kweli hapa? Awino umekuja peke yako? Sinza mpo Sinza? Naomba nione kura za Awino hapa, Advocate Awino. Sasa ngoja sasa. Hapa ndio hapa itakuwa huyo atakuwa mwisho. Ngoja kwanza nimwache. Haya, twende sasa kwa mwenyeji. Hapa kuna Makurumla hapa. Makurumla wako, Makurumla. Naomba nione kura za Kimwanga. Kura za Kimwanga zipo huku nyuma. Akina mama Kimwanga kura zake zipo. Naomba nisikie kelele za akina mama. Akina mama oye. Namuombea kura ndugu yangu Kimwanga. Hapa Kimara, Kimara wapo hapa. Kimara hapa. Nimuombee kura mdogo wangu Ismail Mvungo na Kimara. Kura za Mvungi zipo. Manzese wapo hapa. Kuna Manzese hapa. Kura za Ali zipo. Kura za Ali zipo Manzese. Kuna kata ya Ubungo hapa. Wana Ubungo wapo. Kata ya Ubungo mpo. Naomba kura za Nyaigesha. Nyaigesha anapata apati? Anapata apati Nyaigesha? Mwisho kuna Mabibo hapa. Mabibo mpo? Mnamjua mgombea wenu nyie? Nimwombee kura mwanamama pekee katika wilaya nzima ya Ubungo. Namwombea kura Ashura. Ashura anapata apati? Ashura oye! Sasa hiyo bwana. Haya, haya, haya. Wana Makurumla hai. Naomba tuendelee. Sasa mimi nagombea nafasi hii mara ya pili, na ukigombea mara ya pili una kazi kubwa mbili. Hamasa, naomba mnyamaze hapo. Kazi ya kwanza ni kutoa taarifa ya yale ambayo uliyafanya. Na kazi ya pili useme unataka kufanya nini katika awamu unayoomba. Nitoe taarifa nisitoe? Ndugu wananchi, katika jimbo la Ubungo tulikuwa na vipaumbele vikubwa sana vinne. Cha kwanza, barabara za mitaani, kweli si kweli? Cha pili, huduma za jamii. Tatu, kuboresha na kuimarisha habari ya biashara. Na nne, kuwasapoti vijana wetu wa michezo. Kweli si kweli? Hayo ndio mambo manne. Taarifa itolewe isitolewe? Nitoe taarifa, mambo machache. Kwa upande wa barabara, mnafahamu kwamba katika jimbo hili la Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla, barabara zetu zinahudumiwa na watu wawili. Mmoja anaitwa TANROADS na mwingine anaitwa TARURA. Mnawajua hawa? Na jimbo la Ubungo barabara zote tunazungumzia kilomita takriban 169. Wakati tunaingia madarakani na wakati ule nafasi haikuwa ya kwetu, jimbo zima hili barabara za lami na zege zilikuwa 12% peke yake. Yaani katika kilomita 10 tulikuwa na barabara yenye lami kilomita 1.2, na tukajiwekea lengo Kwamba angalau tuzidishe mara tatu katika kipindi cha miaka 5. Ninayo furaha na nitataja barabara baadaye, lakini ninayo furaha kusema kwamba tumeongeza angalau sasa tuna kilomita 46 za lami ikitupeleka kwenye 27%. Na barabara ambazo zilikuwa zinapitika, kuna barabara za lami lakini barabara ya kupitika, barabara za kupitika zilikuwa 41% peke yake, na sasa tumeshafikisha 75%. Muhimu sana ni kwamba kwa nyie watu wa jimbo la Ubungo, barabara hizo za Shekilango, za NIT kuja mpaka Madoto Makurumla, zote hizo zilikuwa zijawa na lami na tumeshaziweka. Lakini muhimu sana kuliko yote ni kazi kubwa ambayo tumeshaifanya ya kujenga hoja ambayo tulikuwa tumewaahidi, kujenga hoja kwamba mradi wa DMDP uliokuwa umeenda kwenye wilaya ya Temeke, wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, mradi huo uje katika wilaya ya Ubungo. Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo tulijipa kuifanya, ushawishi serikali, kwa sababu kazi ya mbunge kubwa sana ni kujenga ushawishi serikalini ili bajeti ikipitishwa na jimbo lake liweze kukumbukwa. Kwa hiyo tumeweza kujenga hoja ili tupate mradi wa DMDP, na tumeweza kupata barabara 20 zenye kilomita 25 katika jimbo la Ubungo, na ndazitaja kata baada ya kata. Zitaje nisizitaje? Kata ya Makurumla kwenda Manzese, kero yani kubwa sana ambayo mlitaka barabara ni barabara ya Midizini, kweli si kweli? Barabara hiyo imeingia kwenye mradi, itaishia mpaka Tip Top kule Manzese. Kata ya Sinza mmeweza kupata barabara kilomita 7.5, barabara 12 ndani ya kata ya Sinza, na wakandarasi wameshaanza kazi. Watu wa Sinza wanafahamu. Kata ya Ubungo mnayo barabara yenu muhimu ya National Housing. Lakini kata ya Sinza pia mlikuwa na changamoto ya mfumo wa maji taka, tayari wakandarasi wapo wanaendelea na kazi. Kata ya Kimara mnazo barabara 4 ambazo ni kero ya muda mrefu, tumeshapata, zipo na bajeti yake ipo na kazi zinaanza. Mnayo barabara yenu maarufu ya Kimara, Mavuruza, Bonyokwa mpaka Segerea kilomita 8. Barabara hii na mkandarasi tulishamlipa malipo ya awali na atalipwa tena bilioni 1.5, arudi site aendelee na kazi ya kujenga barabara ya Kimara Bonyokwa Segerea. Kimara oye! Mnazo barabara zinazo Mringo mpaka Milenia ya 3 na barabara ya Suka Golani, zote hizi tumeshaziingiza kwenye mradi wa DMDP na zenyewe zitatandikwa lami, tukiacha barabara mbalimbali ambazo zinaendelea na TARURA za kuwekewa changarawe ili ziendelee kupitika. Kata ya Makuburi, barabara ya Makoka tayari ipo, imetangazwa, mnaofahamu nilishawatajia tulikuja kwenu, imeshatangazwa, tunatafuta mkandarasi kilomita 4.4, barabara ile iwekwe lami kwa sababu ni kero ya muda mrefu.
Kwa kata Makuburi, barabara yenu iliyopo kwenye mradi wa DMDP ni barabara ya Makoka na mnaifahamu vizuri. Kata ya Mabibo, Mabibo mpo? Kilio chenu cha muda mrefu ni barabara ya Biyenga inayokuja mpaka Mburahati hadi Makurumla. Binti Yenga oye! Barabara hii tayari imeshapata mkandarasi Beijing Construction Company, na mkandarasi anaingia site aitandike lami. Sawa sawa. Kata ya Mburahati, kata ya Mburahati, mtaa wenu wa National House haujawahi kuwa na lami tangu uzaliwe, kweli si kweli? Barabara zenu angalau tunaziweka lami, ajitegemee pale mpate barabara ya lami. Lakini kata ya Mburahati mlikuwa na changamoto barabara kwenda Magomeni ambayo tumeshapata mradi wa DMDP, inajengwa barabara muunganiko na ndugu zenu wa Magomeni wilaya ya Kinondoni, Magomeni na wilaya ya Kinondoni, watu wa Mburahati mpate barabara hiyo. Lakini barabara hiyo ya Madoto First In, barabara mbovu sana ile, na tayari tumeshaipatia solution. Barabara hii tunaitandika lami. Kwa Mburahati kimesikika, lakini mlikuwa na shida ya kivuko cha Sahara kimeshakamilika na sasa mnatembea kwenye kivuko chenu. Kwa hiyo kwa maana ya barabara, katika kipindi hiki cha awamu ya pili ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda kuongeza barabara lami kilomita 25 za DMDP, kilomita 8 za TANROADS, hizo kilomita 33 na kilomita 10 za TARURA, tunapata kilomita 43. Kwa tutaongeza viwango vya lami kutoka ya sasa kilomita 27 mpaka tupate kilomita 60 za lami ndani ya jimbo la Ubungo. Hapo vipi? Tunataka tuone asilimia 60 ya lami, lakini barabara zote zipitike ambazo zinaenda mtaani. Tuachane na barabara ambazo ni mbovu hazipitiki, angalau zote tuzitandike ziwe zinapitika. Na kufanya hivyo tumeamua safari hii kwa kushirikiana na mwenzangu Angela, jimbo la Kibamba, tuwe na greda la kwetu ambalo linapatikana masaa yote, ili barabara zikwanguliwe muda wote ziweze kupitika. Hapo vipi? Hapo vipi?